Magufuli ni mtu aliyebahatika kusikia na kupokea sifa zake angali yu hai. Hili ni jambo la nadra sana kwa maisha ya mwanadamu, ila inatupa faraja kuwa ameondoka akiwa anajua ni kwa namna gani Watanzania tulithamini na kuenzi mchango wake. Na Mungu alimjalia karama ya kujua kwamba tutamkumbuka kwa yote aliyoifanyia nchi hii, maana yeye mwenyewe aliwahi kusema katika moja ya hotuba zake kwamba siku nikifariki mtanikumbuka. Na kweli leo na milele tutamkumbuka. Alikuwa sahihi sana, tunamkumbuka sana. Wengi mmeandika na kumweleza kwa kadri mlivyojua, ili mradi kila mmoja anaomboleza kwa namna yake. Kweli Rais Magufuli tunakukumbuka sana, na vizazi kwa vizazi vitasimulia habari zako nzuri. Ndugu zangu, naomba mniruhusu na mimi binafsi japo kwa ufupi nimweleze hayati Rais Magufuli kama waziri mwenzangu kwanza, kiongozi wangu, mwalimu na mlezi wangu. Nilipata fursa ya kumjua Rais Magufuli nilipohudumu kama waziri wa Muungano ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilihusudu utendaji wake wa namna alikuwa ni mfuatiliaji na msimamizi mzuri wa wizara yake ya ujenzi na hata alipokuwa uvuvi. Alibeba jukumu hili kwa uzito uliostahili, na mara nyingi nilivutiwa na namna alivyotoa na kuwasilisha michango yake bungeni na kwenye baraza la mawaziri. Niliona dhamira ya mtu anayependa kazi yake. Alizijua barabara zote za nchi hii kwa majina, urefu na fedha zilizotumika kuzijenga. Lakini kama mtakumbuka, Rais Magufuli tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
To us who have the honor of going through this world as Africans,
Na sisi ambao tumekuwa na heshima ya kuishi hapa ulimwenguni kama Waafrika,
Magufuli's love of country shall forever be a light on that pilgrimage.
mapenzi ya Rais Magufuli kwa nchi yake itakuwa ndiyo mwanga katika safari yetu kama Waafrika.
To us who have been entrusted with governing the nations of our beautiful and rich continent,
Nasi tuliopewa bahati ya kupewa dhamana ya kuendesha mataifa yetu katika bara hili tajiri,
Magufuli's leadership move us out of complacency.
na uongozi wa Magufuli na mfano wake utaendelea kutuweka na kutuondolea uzembe.
It is right for us to hold him in this regard.
Ni vyema kwetu kumchukulia Mheshimiwa Magufuli katika mwelekeo huu.
John Pombe Joseph Magufuli was not just an icon.
Mheshimiwa John Pombe Magufuli hakuwa tu nyota,
He was a hero.
alikuwa ni shujaa.
May his name be preserved in every capital of Africa
Na jina lake sasa lihifadhiwe katika makabati yote ya Afrika
as a symbol of the kind of resolve that will create the Africa we want.
kama alama ya uamuzi thabiti utakaopelekea kuipata Afrika tunayohitaji.
May his work be venerated in every village as an example of worthy of our imitation.
Na maneno yake sasa yafuatwe katika kila eneo, katika vijiji vyetu, tufuate mfano wake.
And may his soul rest in eternal peace.
Na roho yake ipumzike kwa amani.
As he meets with his God,
Na atakapokwenda mbele za Mungu,
with whom we hope to one day see Magufuli coming.
Kuondoka kwa ghafla kwa ndugu yetu Rais Magufuli kumeacha pengo kubwa. Upendo wake, kuishi kwake kijamii, utoaji maoni yake kiukweli hadharani kuhusu tukio lolote lile, upendo wake kwa jirani ni alama ambazo haziwezi kufutika kamwe, na kwa heshima milele kutazitunza. Nakumbuka mara nyingi zaidi ndugu Magufuli alikuwa
Rais ambaye ameheshimika sio tu hapa Tanzania, lakini kwa Afrika Mashariki yote, kwa Afrika yote na kwa dunia yote. Kwa muda wa miaka michache ameonyesha ya kwamba sisi kama Waafrika tuko na uwezo wa kujitoa katika dependence ya watu na nchi za nje, na tuko na uwezo kama Waafrika kusimamia uchumi wetu na kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wametendewa haki. Kwa muda mfupi tumeona kazi ya mabarabara, tumeona kazi ya stima, tumeona kazi ya ujenzi wa airport na mambo mengine mengi ambaye itakuwa ya manufaa kwa Watanzania na pia ambaye itatusaidia sisi wote wana East Africa kuongeza na kuzidi kufanya biashara pamoja na kutulete sisi wote tuwe kitu kimoja na wananchi wa Afrika Mashariki ambao wana uwezo wa kujisimamia na kuendelesha mambo yao kulingana na haki ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Niko hapa pia kumuomboleza rafiki ambaye alikuwa rafiki wa karibu, rafiki ambaye alikuwa ni mtu